Umeona, kikubwa nionane na yeye. Ingawa nakiri kweli nilizingua kwa sababu nilivamia. Nilivamia na alikuwa na jambo lake na watu. Yaani sijui akili, yaani sijui ni kwa nini, sijui ilitokeaje. Yaani siwezi kuelezea mpaka sasa hivi. Shamtafuta sana na muombe msamaha. Shamtafuta sana.
What's good? Mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV. Bana, leo kupitia headquarters za Manara TV tumetembelewa na moja kati ya upcoming artist ambaye this time around anafanya vizuri sana. Behind the camera tuko na Badman Chuda ambaye anafanya tunawaka, tuna look good. Tuko na Wamatize aka Taizy, unaweza kumpata hivyo kupitia mitandao yake ya kijamii. Bana, inakuwaje?
Fresh bro, kama shwari bro.
Shwari. Kwa nini Taizy au Wamatize?
Ah, ujue mwanangu, ni story ndefu kidogo, nishabadilisha majina sana. Kutokana na nini, kuna changamoto zilinikuta katikati kwenye harakati zangu. Nikaona haina haja ya kung'ang'ania tena jina, inabidi ni change jina. Lakini Wamatize tangu nilikotoka huko wananijua. Umeona, wanalijua Wamatize. Lakini mwisho wa siku kila mmoja, unajua sasa nishakuwa na watu ambao wananisupport. Kwa kila mmoja akanipa mawazo yake, sasa hivi bwana jiite tu Taizy. Wamatize baki kama nickname. Umeona. Kwa sababu nisiwapoteze wale watu ambao nimetoka nao nyuma, ndio maana hata Instagram natumia Wamatize underscore. Lakini YouTube kama una search ngoma yangu unaandika Taizy wimbo mwambie, ngoma inatokea. Ya, kwenye digital platform ni Taizy TZ, Taizy TZ. Umeona, ya, ukisearch Taizy TZ, TAIZY TZ, unanipata TikTok, unanipata WhatsApp, unanipata Instagram na sehemu zote. Yaani kiufupi ngoma ipo kwenye digital platform zote.
Okay. Wakati hapa mwanzoni unaanza kuzungumza umesema huko nilikotoka na nifahamu. Umetokea wapi?
Mimi nyumbani Kigoma. Yeah, yani kiufupi Kigoma ukimuulizia Wamatize nina kijiji changu. Kwa mtu anayetokea kule ananijua. Yeah, anajua. Ana uhakika na hilo. Na kijiji changu na yani nina watu ambao walikuwa tayari wanaamini bwana huyu jamaa kaenda mjini, yani kama wamenituma kaenda mjini ndo safari yani. Yeah, baada ya kufika hapa ndo nikakutana na changamoto nyingi sana, nyingi sana. Nusu kukata tamaa. Yaani kuna muda nilikaa kimya kiasi kwamba mpaka watu wakahisi basi mimi ndo basi tena, kipaji changu kimekufa kulingana na mazingira yaliyokuwepo. Umeona? Kuna vitu vingi sana sijataka nivizungumzie, pengine kutokana na muda, lakini pia sio muda, sio wakati wake sahihi. Umeona? Lakini nimekutana na changamoto nyingi sana sana. Ila namshukuru Mungu kwa hapa nilipofika. Kwa hapa nilipofika namshukuru Mungu. Sasa kwenye maisha sio dhambi kuanza upya, lakini pia kuteleza kupo na kuteleza sio kuanguka. Umeona? Yeah. Kuna nimekutana na watu wamenisupport, wamenipa moyo, umeona, wamenipa nguvu ya kuendelea. Na sasa hivi nimerudi. Nimerudi na nimerudi 100% yani. Sawa. Nimerudi 100% kwamba sasa nimerudi kwenye game, hakuna si kukata tamaa tena, hakuna kumsikiza mtu zaidi ya kupambana. Ndio maana hapa katikati nafikiri hata wewe umeona vitu vingi sana. Nafanya vitu vingi ambavyo before nilikuwa siwezi kuvifanya.
Okay.
Yeah.
Sawa, labda pengine kwa kifupi sana, watu wengi walikuwa wanatamani ushare hizo baadhi ya changamoto ambazo kila umekutana nazo. By the way, kila mtu, kila binadamu anapitia changamoto kwa wakati wake, kwa nyakati na sababu zake. Ulipitia nini hasa ambacho kilikusababisha kwa namna moja au nyingine ukaenda kukata tamaa ya kupambania kipaji chako?
Kwanza kabisa ni ile safari ya kutokea nyumbani kuja hapa. Kwanza niliaminishwa na mtu mkubwa tu kwenye game.
Ambaye ni nani labda kwa faida ya watazamaji?
Sio kwamba ene ni Baba Levo.
Sio mbaya. Okay.
Baba Levo ndo aliyeniaminisha bwana ule bwana kipaji, mimi namchukua nampeleka mjini. Na kipindi hiko nilikuwa shule, umeona. Lakini baada ile kauli ya Baba Levo ile, mimi kuna vitu vingi sana niliviacha, afu nikakosana mpaka na ndugu wazazi na nini. Nikiamini kwamba nikija huku mimi natoboa. Umeona. Sasa baada ya kunileta huku tulibahatika kufanya ngoma na yeye. Kuna ngoma ilikuwa inaitwa Baba la Baba. Alinishirikisha, unaikumbuka?
Naikumbuka sure.
Yeah. Tukapiga Baba la Baba. Baada ya pale nikaamini sasa tunatoboa.
Akaniahidi, mdogo wangu tunapiga chupa hii ngoma inaenda na wewe unatoka. Lakini baada ya pale akawa ameingia kwenye masuala ya siasa na nini. Kipindi kile ndo ana fight fight masuala nini udiwani kama sijakosea. Akarudi mkoani, akaniacha mimi huku nikapitia maisha ambayo yani nipitia maisha magumu siwezi hata kuelezea. Yani nimeshafanya vitu ambavyo da kila nikikumbuka yani naweza hata nikalia. Umeona? Lakini yani ni maisha, ndio changamoto za duniani, umeona? Na Mungu ndiye anayepanga kila kitu. Nimepitia vitu vingi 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 vya kukatisha tamaa. Lakini pia mwisho wa siku nikabahatika kwenda kwa Mazuu. Kwa jamaa alishika mkono akaniambia hebu twende studio kwa Mazuu. Umeona? Mazuu ni mtu ambaye anasikiliza watu sana na nini na nini. Nilipoenda kwa Mazuu, Mazuu akanisikia akanielewa. Alivyonielewa tukaanza kazi. Pale ndo nilipokutana na mtu ambaye alisababisha safari yangu ya muziki nikaiona chungu tena.
Nani huyo?
Ni mtu mzito sana, siwezi kumtaja tena hapa sasa hivi kwa sababu ni vitu ambavyo vimetokea nyuma na vishapita. Yaani kifupi huyo mtu mpaka sasa hivi mimi anani-inspire, ni mtu ambaye namfuatilia na mangoma yake na napenda. Kwa sababu kuwa ni mtu mkubwa na ana jina. Umeona? Lakini kwa kipindi kile ilikuwa noma sana. Nilikutana naye pale, akaelewa kazi zangu, umeona? Na kutokana nini wasanii tabia zetu za kuandika majina pale studio, kila mtu anaandika anavyoweza yeye. Alafu mimi nilikuwa nashauriwa kila siku na Mazuu, jina lako refu sana, bora ubaki na moja. Umeona? Hata Wamataizi. Umeona? Ile lingine achana nalo. Umeona? Sikujua ilikuwa inamaanisha nini, lakini mwisho wa siku mimi niling'ang'ania lile kwa sababu gani? Nimetoka nalo mbali. Nyumbani pia wananifahamu kwa jina hilo, waishaniamini. Baada ya pale ndo nikashtukia jamaa anajiita jina lile pale la mwanzo, umeona? Akaniachia Wamatize. Oh, tukagombana gombana huku na kule, tukarushiana maneno na nini, wewe kwanza bwana mdogo utanifanya nini? Mimi mtu wa wapi, wewe wa wapi? Sasa umeona?
Sasa huyo msanii ni nani labda?
Ah, shehe wangu. Mambo bado nalitafuta.
Haiwezi kuwa hakuwezi kuwa na impact mbaya kwa sababu pia umzungumzii kwa ubaya.
Aisee, kwanza nimuombe samahani kwa sababu ni kaka yangu, sawa, na ninamkubali, ninampenda na namfuatilia mpaka sasa hivi. Au ni mambo ambayo yashapita, ni mambo ya nyuma, lakini hata mwenyewe hii story anaijua. Ni Konde Boy. Kipindi kile anajiita Harmonize Baby. Yaani ile sio Harmonize, Harmonize Baby, kwa sababu mimi Harmonize nilijiita kwa sababu ya jina langu mimi. Nikajiita Harmonize Baby. A M O N A I Z Y. Mimi nilijiita Harmonize wa Mataizi. Yeye alipopenda mimi mziki wangu na akapenda pia na nini? Akapenda na jina lile. Kwa akapita na jina lile Harmonize akaongezea Baby. Wakati kipindi hicho yeye anajiita Rogers.
Hapo alikuwa bado hajatoka.
Hajatoka hapa. Haikuchukua muda mrefu sana akatoka. Na mimi nilijua kabisa nitakuja kupambana naye tu kwa sababu bado tunajitafuta, hata kama ananizidi na nini na nini, umri na nini, lakini nitakuja tu kumnaniliu jina langu mimi kwa sababu nishajulikana, Baba Levo ananijua, nikajiamini. Mwisho wa siku nikaja kushtuka. Nikaja kushtuka nikazisikia sikia kwamba ana mpango wa kutambulisha Wasafi. Umeona? Mimi sikuwa karibu kidogo na watu. Umeona? Nikamwambia Baba Levo, Baba Levo bwana kuna mambo 1 2 3. Baba Levo
Baba Levo pia niweke story clear. Nishai kuzungumza mimi na Baba Levo, nishai kufanya interview na Baba Levo na watu wakihitaji niwawekee hicho kipande waone.
nakumbuka
Niliwahi kuongea na Baba Levo. Nikamuuliza uliwahi kuwa na msanii alikuwa anaitwa Harmonize wa Mataizi? Yes, akazungumzia kwamba mliingiaga kwenye mgogoro mkubwa na Harmonize na kwa sababu ya kugombania jina. Back in the days nishai kufanya interview na Baba Levo na nitawawekea pia.
ndo nimekumbuka hapo ulivyoniambia, nimekumbuka, umeona? Sasa Baba Levo akaniambia, mwanangu, huyu tungepambana naye kwenye jina na nishampigia. Sema sasa anakoenda ni sehemu kubwa ambayo hatutoweza. Kwa hiyo cha kufanya wewe jiite tu Wamatize, baki na Wamatize, kwani nini, fanya mangoma na nini ataenda. Umeona? Mimi nikasikiza ushauri wake kwa sababu niliamini yeye atanipa support, atanishika mkono. Umeona? Nikabaki na Wamatize. Baada ya pale, oa, simsemi kwa ubaya, ni bro namkubali nampenda. Umeona? Lakini kwa kile nikimtafuta ananiambia fanya kazi, fanya kazi tutasupport. Umeona? Sio vibaya, unajua ndio maana kuna msemo unasema kwamba msaada sio lazima. Umeona? Ya. Mimi naheshimu na nini, na hata pale ile kufanya na yeye tu alivyonishirikisha ni kitu kikubwa sana. Wasanii wapo wengi lakini alinichagua mimi. Namkubali na muappreciate. Umeona?
Huyo ni nani unamzungumzia?
Huyo ni Baba Levo sasa. Yeah. Lakini na yeye pia alijitahidi kwa engo yake kuweza kunipambania kuhusu hilo jina.
Of course. Na interview pia mimi nilifanya naye na akazungumza, tulienda hadi mahakamani na nini, baadaye tukaamua tumwachie Harmonize.
Yeah. Aha, umeona? Kwa alipambana kweli kweli, mwisho wa siku ndio hivyo tena.
Ikaonekana ndio hivyo, jamaa ishaenda kule. Ilipofika kule sasa nahisi kama alishauriwa, bwana wewe hataki ujiite Harmonize Baby. Umeona, akatoka kwenye Harmonize Baby aka mpaka kwenye Harmonize. Harmonize ya kwenye mziki, yani kama harmony yenye maana ya harmony ya. Baada ya pale sikuwa tena namna tena. Kwa hata kama ningebaki na lile jina Harmonize la kwangu mimi la Harmonize la kawaida sio la mziki Harmonize, bado isingeweza kunisaidia. Umeona? Kwa sasa nilipitia wakati mgumu ndugu yangu, hivi ninavyokuambia, mpaka niliumwa. Mawazo, watu wanapiga simu mikoani, oh, watu umesikia unatoka nini? Oh, Diamond anataka kusaini na nini hapo kabla hajaachiwa sasa ile official. Watu walijua ni mimi, simu kibao mpaka mikoani, ndugu walionikataa wananipigia, ananiambia, "Eh, safi tunakuombea." Lakini mwisho wa siku shehe wangu mimi nikanaujua ukweli moyoni kwamba huyo Harmonize anaelekea kutangazwa sio mimi. Umeona? Ni mtu mwingine. Kwa hiyo ile ilinichukua, niliumwa, nilikuwa mpaka sili shehe wangu. Lakini yote tisa, unajua Mwenyezi Mungu ndo anayegawa riziki, umeona? Na yeye ndo anajua staili gani kila kiumbe wake atampatia riziki. Inaweza kuwa ukapita kwenye staili mbaya, lakini ndo unaelekea mafanikio yako. Na mimi naamini Mungu kuna jambo ameniandalia na mimi na njia yangu, na mimi nitafanyaje? Nitafika kule. Kwa hiyo kikubwa uzima, namuomba Mwenyezi Mungu ani bless mimi nimerudi kwenye game rasmi, yani sijataka wala sifikiria masuala yaliyopita nyuma. Mambo yaliyopita, naangalia mambo ya mbele sasa hizi.
Sawa. Okay.
Nachohitaji ni support ya wananchi, wanisupport kijana wao, na mimi safari ndo naianza, umeona. Kwa yoyote ambaye atakwazika au anakwazika na kitu chochote katika kuongea, si ni binadamu. Pengine nimeongea nimekosea, umeona. Mimi ndo kwanza napambana, umeona. Na wale watu ni watu wakubwa sana na mashabiki. Naomba mnisamehe.
Lakini pia hujamzungumzia kwa ubaya.
Kweli eh? Yeah, ni rahisi pengine kujishtukia, lakini mimi huwa ni mtu fulani sipendi matatizo. Umeona? Kwa sababu Mungu ndiye anayegawa riziki. Umeona? Mimi namwamini Mungu, namtegemea yeye. Naomba mashabiki tu wanipokee. Instagram natumia jina Wamatize_, umeona? Na YouTube search ngoma yangu mpya inaitwa Mwambie, unaandika Taizi Mwambie. Yaani ninachohitaji ni support tu na mimi nianze kujikongoja. Sasa nimerudi rasmi, nipambane, naamini Mungu atanisaidia kaka.
Sawa, juzi wakati tupo kwenye place ya Mwijaku, ulikuja pale. Ulikuja ukamfuata pale mbele ukamwambia, brother, wewe ni mmoja kati ya watu ambao nimeoteshwa na Mungu, unaweza kunisaidia. Katokea pale mvurugano mvurugano, bwana, kwa nini umenifuata hujaniambia na nini na nini? Kwa nini uliona Mwijaku ni mtu sahihi ambaye anaweza akapambania kipaji chako, ukuona watu wengine? Na kitu gani labda pengine hasa ulikiona kwa Mwijaku kikubwa ambacho unahisi watu wengine hawana?
Kwanza niongee tu niwe muwazi. Ni mara kadhaa kweli nimewahi kuota. Sio mara moja, ujue ndoto unaweza kaota ndoto mara ya kwanza, sawa, ukasema labda ni uchovu nilichoka au nilimfikiria sana yule mtu kwenye mawazo yangu ndio maana nikamuota, umeona. Lakini unaporudi mara mbili mara tatu lazima ufuatilie. Kwa sababu Mungu naye hakuandikii barua, umeona, ila Mungu ana sauti yake na sauti huwezi kuisikia hivi. Umeona, kitu kinaporudi kwenye ndoto mara mbili mara tatu inabidi ujiulize. Umeona. Kwa mimi nilivyoona vile, labda inaweza kawa ndo njia yangu. Ngoja basi nikajaribu. Ndio siku zile nilivyoona kaposti ana place pale. Nikasema leo nitaingia kivyovyote, yani nitaact hata kama ni mwandishi wa habari kama wewe kaka hapa. Umeona, kikubwa nionane na yeye. Ingawa nakiri kweli nilizingua kwa sababu nilivamia. Nilivamia na alikuwa na jambo lake na watu. Yaani sijui akili, yaani sijui ni kwa nini, sijui ilitokeaje. Yaani siwezi kuelezea mpaka sasa hivi. Shamtafuta sana na muombe msamaha. Shamtafuta sana. Mara ya mwisho jana nimeenda mpaka kwa yeah.
Jana nimeona umeenda kwake. Na what happened baada ya kwenda kwake?
Nilipoenda pale ndo kama vile ulivyoona kakaangu. Yaani mambo bado. Kanikazia kinoma.
Jana anachotaka hasa ni nini labda?
Yeye bado hajataka ile kunisikiliza. Bado hajataka kunisikiliza, lakini naamini kuna siku atanisikiliza kwa sababu ni mtu wa mambo mengi na vitu vingi sana. Nitatafuta nafasi nzuri. Jana nilienda kwa ajili ya kumwomba msamaha, sio msaada. Siku nimeomba msaada kanitolea nje. Lakini jana nilienda kwa ajili ya kumwomba msamaha. Ingawa hakunipa nafasi ya kunisikiliza.
Umejaribu labda kumpigia simu maybe?
Nimejaribu mara nyingi, nimetuma ujumbe na nini nini wapi, nimesham DM, nimeshamcheki WhatsApp, lakini hajibu, ina blue tick, nimepiga tick, nimepiga simu hashiki, umeona. Lakini naamini kuna siku tu hivi na Watanzania mkinisaidia, umeona. Kwanza nimuombe, kwanza anisamee, kwa sababu nilimkosea siku zile, anisamee. Mimi ni kijana bado najitafuta, napambana sana. Umeona, kuna watu nawajua Watu wapo wengi sana, kwa nini sijawafuata wao, nimemfuata yeye? Umeona? Yeah, inabidi pia bro pia niangalie kwenye engo hiyo, anisaidie mdogo wake kivyovyote vile tu, hata kwa support. Mimi naamini yeye ni mtu mkubwa, umeona? Ni mtu anayefuatiliwa sio Tanzania tu, East Africa nzima, Afrika nzima wanamjua. Umeona? Ni mtu ambaye hata jambo langu basi akisema bwana huyu kijana mfuatilieni, msikilizeni, umeona? Haijalishi nini, umeona? Haijalishi nini, anaweza kaa pengine anahisi mimi labda sijui sana hivyo, umeona? Labda sijui sio hivyo, labda nitamuumbua na nini, lakini kwenye maisha, umeona, mshike mkono mtu anayekuomba msaada, huwezi jua kwa nini amekuja kwako, umeona? Pengine hata Mungu kamuonyesha, au kama sio Mungu kumuonyesha, wewe na unaweza kuwa sababu ya yeye kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, umeona? Na haya maisha hakuna aliyezaliwa anajua, umeona? Kuna kujifunza pia. Pale unapoona wewe hajafika pale unapohitaji, unamwambia bwana, sasa msaada wangu mwingine njoo nikupeleke sehemu fulani na sehemu fulani, umeona? Pita huku na huku, au atakuelekeza njia na nini, kwa sababu penye nia pana njia. Na mimi hili jambo nimelianza kitambo, ni kitu ambacho kiko ndani yangu, umeona? Nina kipaji kiko ndani yangu. Isingekuwa hivyo ningekuwa nishakata tamaa sana. Kipaji nitikia kiendelezwe, mimi sipati hata ile nafasi ya kukiendeleza, umeona? Kukaa na watu kama vile, ndio maana natamani nijuane na yeye, najua nikijuana na yeye nitajuana na watu wengi sana, umeona, na wasanii mbalimbali, nitaelekezwa fanya hiki, pita hii, pita huku, pita kule, umeona? Umeona bwana? Umeona?
Doto! Doto! Doto Magari.
Brother, shikamoo.
Doto, nataka nikuletee msanii mpya.
Asante kaka.
Sasa shuka kwenye gari sasa.
Nakuja kaka.
Shuka kwenye gari Doto.
Umeona kaka? Kwa ni hivyo, mimi sasa hivi nipo kwenye ile pressure fulani hivi, yani kuna kitu nimejitengenezea. Umeona? Watanzania kwanza naomba wanisamehe, ila mimi nitakuwa kwenye utulivu mzuri pale watakapoamua sasa kunisikiliza na kunisaidia. Umeona? Kwa sababu kwenye maisha hakuna mtu ambaye anaweza akajishika mwenyewe. Sawa, Mungu anasaidia, lakini Mungu anatumia watu pia. Umeona? Ya, mimi siwezi kujipeleka mwenyewe, siwezi kufika. Naamini kabisa kwa msaada wa watu nitafika na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Sawa. Mimi labda kwa kumalizia malizia kuna kitu nahitaji kufahamu. Na kwa changamoto ambazo labda umepitia kwenye muziki, manyanyaso pengine umepitia hivi, huyu kakwambia hichi, huyu kakwambia hichi, ni vitu ambavyo ulichukulia kama ni kama ni challenges tu kwenye maisha na lazima zitokee. Wewe endapo utakapofika sehemu ambayo umepanga au unamuomba Mungu kufika kwenye tasnia yako ya muziki, utafanya kitu gani kwa ajili ya kusupport undergrounds, wasanii wachache ambao watakuwa wanachipukia kwa muda huo,
Okay. Kwanza kabisa ukiachana na undergrounds, yani au watu wanaohusiana na muziki kwanza. Mimi matamanio yangu makubwa nifanikiwe, kwa sababu mimi nimetokea maisha ya shida sana, maisha ya dhiki. Sasa sio nimetokea, yani mpaka sasa hivi bado wanasema kila hatua dua. Nashukuru kwa hapa nilipofika, lakini nimetokea maisha fulani hivi haelezeki kakaangu, maisha ya duni sana. Kwa hiyo najua changamoto za kule, najua kuna watu wanapitia mazingira fulani sio mazuri, umeona? Kwa mimi kwanza Mwenyezi Mungu akinisaidia, sawa, naongea na Mwenyezi Mungu ananiona hapa na yeye mbele yako kakaangu. Sawa. Najua siwezi kuimaliza dunia nzima kuwasaidia watu. Sawa, siwezi kujisifia, lakini na moyo ambao natamani Mwenyezi Mungu anibariki ili niweze kusaidia watu wengine wasiojiweza. Mimi kuna baadhi ya watu nitawagusa hata nyumbani kule mkoani mimi nakotokea. Kuna watu nitaenda najua kasa nyumba fulani, nyumba fulani, nyumba fulani nitawagusa. Kuna watu wanaishi maisha wanakosa vitu, yani vitu vidogo ukiambiwa hapa yani unaweza hata ukalia, na ninawajua. Kwa mimi nitaanza kwanza na kugusa wale watu
hapo kwenye sanaa au nje ya sanaa?
hapo nje sanaa. Lakini pia kwenye sanaa kulingana na mateso na manyanyaso ambayo nimeyapitia miaka mingi mimi, yani nimekuwa ni, yani mimi unajua nimekulia humu humu kwenye mahangaiko ya muziki mpaka hapa nilipofikia. Kwa hiyo sitopenda sana mtu ambaye nitaweza kumfikia au ataweza kunifuata mimi na kuniomba msaada apitie yale niliyopitia mimi. Yeah.
Wewe umeniambia unatokea Kigoma, na tunafahamu Kigoma kuna wasanii wengi ambao wameshika hii industry kwa namna moja au nyingine. Wengi wanatokea Kigoma. Umemtaja Baba Levo hapo ambaye zamani mmeshawahi kuwa washikaji, ashawahi kuwa brother, na sasa hivi inshallah Mwenyezi Mungu akipenda anaenda kuwa mbunge mtarajiwa.
Mpaka juzi nimemcheki.
Okay.
Nimemtumia ujumbe nikamwambia, bro, ngoma yangu mpya hiyo, naomba msaada wako. Mara ya mwisho nilivyokucheki uliniambia mimi nifanye nyimbo baada ya kuwa ameenda Wasafi.
Nilimcheki akaniambia, wewe fanya ngoma kali, leta Wasafi, tutakusaidia, tutazicheza.
Okay.
Ndo kauli yake ya mwisho. Kwa nilivyofanya wimbo, nilivyofanya ngoma ile nikashoot na video, yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza mimi kumtumia ule wimbo. Umeona? Simsemi vibaya lakini hajaangalia mpaka leo.
Okay. Ah, hajaifungua. Hasa mambo mengi.
Na ni mtu ambaye, ya ni kweli ni mtu ana mambo mengi kwa kipindi hiki. Ya ni mtu ambaye mimi namuona status na yeye ananiona.
Lakini pia Baba Levo ukimtumia message hata aki blue tick haionyeshi blue tick.
Kweli?
Hiyo namtetea ndio.
Ah, basi inawezekana basi ime blue tick kasikiliza huko sema na mambo mengi hajanijibu. Na mimi kitu kingine pia kwa sababu mimi namjua yule kitambo sana. Nimefurahi sana kwa hatua aliyofikia. Na Mwenyezi Mungu amsaidie atoboe kabisa. Atoboe kabisa yeye mbunge atuwakilishe. Maana jamaa kwa sauti anayo, yani kwa kuongea anaongea sauti yake inafika mbali. Kwa hiyo atatusaidia hata sisi pia. Kwa tunafikisha pale malalamiko na nini, akatuangalia namna ya kutusaidia. Mimi namwombea Mungu amsaidie.
Hujawahi kuwa na ukaribu na Linux?
Linex ni brother wangu na ukaribu upo. Upo. Na yani hadi kwake sometime mimi natingaga pale na nimewahi kulala pale. Bro yuko peace, ni mtu mwema sana. Sema mimi nachoamini kila jambo na wakati. Alafu yule bro pia ana mambo mengi na yeye pia ya kama hivi juzi ana mambo yake. Kama hivi juzi ameachia project yake na yeye anaipush na nini na nini umeona. Yeah. Nataka nije nikae naye na kwa wakati wangu na yeye, nimombe muda nikae naye pia, naamini atanisupport. Ni bro ambaye hana baya. Sema ndo kama ulivyosema na mambo yake.
Okay.
Umeona ya.
Sawa. Hebu tumalizie na hii. Rangi nzuri. Eh? Hii ndio location yangu. Tuanze tu. Eh? Bana Wamatize, tumalizie. Umesema this time una mtu ambaye umepata mtu ambaye anakusaidia. Pengine labda unaweza ukamweka wazi kwa kumshukuru.
Okay. Kwanza kabisa wanaonisaidia ni wengi. Ujue msaada sio mpaka hela. Mawazo na nini kuwafikia watu wote, wote nawashukuru na naombea sana kwa Mungu ya wajalie kwenye riziki zao kwa Mungu. Lakini kwa naweza sema kwa nafasi kubwa sana na kwa heshima ya kipekee nimshukuru bro wangu mmoja anaitwa Saidi Bombo. Saidi Bombo huyo ni father ambaye ana moyo wa kipekee, umeona. Baada ya kuniona mahangaiko hapa na pale na nini, akaniita akaniuliza, mdogo wangu vipi, njoo tukae nikusikilize, kwani vipi, mbona kama unafanya vitu vingi mpaka vya kudhalilika, umeona, unataka nini na nini? Mimi nikamwambia bro, mimi nahitaji 1 2 3 niweze kufika sehemu napotaka, umeona, au nipate kile ninachostahili atakachonibariki Mwenyezi Mungu, lakini kikubwa Tanzania wanipokee, umeona, kwenye engo yangu hii ya muziki, umeona. Akaniambia okay, kwa unataka tufanyeje? Umeona, huwezi amini kanifanyia vitu vingi kwa muda mfupi, namshukuru sana. Ikiwa ni pamoja na kuingia studio, kushuti ngoma yangu ile mwambie nimeshuti na Msafiri, umeona. Yeah, sio jambo dogo kumfikia Msafiri ni mtiti. Yeah, sasa kwa mimi najitafuta, umeona. Lakini namshukuru Mungu kwa uwezo wa Mungu na uwezo wa kaka Side Bombo, nimeweza kufanya na Msafiri tu kiwepesi sana. Umeona, yeah. Ya, huyo mimi namshukuru sana Saidi Bombo kaka, Mungu akubariki sana. Akuzidishie zaidi na zaidi kaka. Pale ulipotoa akazidishe maradufu. Kakaangu usinichoke, kuna muda mambo yanakuwa mengi. Sawa, unaweza ukahisi kukata tamaa, pengine unaona kama sifiki, lakini naomba na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akujalie moyo, ya ampe subira na moyo shupavu.
Ampe subira.
Yani moyo ule ule ambao ulimfanya kwamba akajisikia kunishika mimi, moyo huo uendelee hata kwenye magumu na madhaifu kaka. Nishike mkono nisaidie, Watanzania watanipokea, tuana baya. Sisi wote ni Watanzania. Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako?
Nawapenda sana, nawapenda sana, naomba wanipokee kijana wao.
Instagram nini?
Instagram naitwa Wamatize.
Tutakutagi pia kwenye kila video ambayo itakuwa inapanda.
Da, nitashukuru sana kaka, nitashukuru sana kaka. Hata wewe pia kaka, wewe support yako pia ni kubwa. Ukinitagi, yani ile kunitagi tu umeniposti, amini nitasogea mbali sana. Yeah kaka, nashukuru sana.